Kwamba tunaenda kutangaza matokeo ya uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Tutaanzia na jimbo la Chake Chake. Upande wa jimbo la Chake Chake, jumla ya waliojiandikisha kupiga kura walikuwa ni 12,989. Waliopiga kura walikuwa ni 12,339 sawa na asilimia 95.00. Kura halali ni 12,262 sawa na asilimia 99.38, na kura zilizoharibika ni 77 sawa na asilimia 0.63. Tukianza kutaja vyama ambavyo kwa mtiririko wake, chama cha ACT kilipata kura 2793 sawa na asilimia 22.78. Chama cha CUF kilipata kura 490 sawa na asilimia 4.0. Chama cha CCM kilipata kura 7118 sawa na asilimia 58.05. Chama cha DP kilipata kura 126 sawa na asilimia 1.3. Chama cha Demokrasia Makini kilipata kura 1027 sawa na asilimia 1.04. Chama cha UMD kilipata kura 89 sawa na asilimia 0.73. Chama cha Chaumma kilipata kura 85 sawa na asilimia 0.69. Chama cha NRA kilipata kura 129 sawa na asilimia 1.05. Chama cha Tadea kilipata kura 76 sawa na asilimia 0.38. Chama cha ADC kilipata kura 83 sawa na asilimia 0.68. NCCR kilipata kura 110 sawa na asilimia 0.9. UPDP kilipata kura 89 84 sawa na asilimia 0.69. Chama cha SAU kilipata kura 34 sawa na asilimia 0.28. Chama cha CCK kilipata kura 60 sawa na asilimia 0.49. Chama cha TLP kilipata kura 28 sawa na asilimia 2.3. Chama cha UDP kilipata kura 30 sawa na asilimia 0.24. Kwa mamlaka niliyopewa ya Tume Huru ya Taifa ya NEC, namtangaza rasmi ndugu Maro Nassor Saidi kuwa ni mbunge halali wa jimbo la Chake Chake kwa kupitia chama cha CCM. Jimbo la Chonga, waliojiandikisha kupiga kura watu 10,150. Waliopiga kura watu 10,000 998 sawa na asilimia 99.49. Idadi ya kura halali ni kura 10,040 sawa na asilimia 99.43. Kura zilizoharibika kura 58 sawa na asilimia 0.58. Chama cha DP kimepata kura 37 sawa na asilimia 0.37. Chama cha UPDP kimepata kura 35 sawa na asilimia 0.35. Chama cha UMD kimepata kura 45 sawa na asilimia 0.45. Chama cha TLP kimepata kura 32 sawa na asilimia 0.32. Chama cha Makini kimepata kura 38 sawa na asilimia 0.38. Chama cha Tadea kimepata kura 58 sawa na asilimia 0.58. Chama cha NRA kimepata kura 49 sawa na asilimia 0.49. Chama cha CUF kimepata kura 49 sawa na asilimia 0.49. Chama cha CCK kimepata kura 70 sawa na asilimia 0.7. Chama cha CCM kimepata kura 5226 sawa na asilimia 52.05. Chama cha ACT kimepata kura 3970 sawa na asilimia 39.81. Chama cha Chaumma kimepata kura 342 sawa na asilimia 3.41. Chama cha ADC kimepata kura 62 sawa na asilimia 0.6. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza rasmi ndugu Matale Hamis Yusuf kuwa ni mbunge halali wa jimbo la Chonga kwa kupitia chama cha CCM. Jimbo la Ole, kura zilizoandikishwa 7356, waliojitokeza kupiga kura 5652 sawa na asilimia 76.84. Kura halali 5516 sawa na asilimia 97.56. Kura zilizoharibika 136 sawa na asilimia 2.4. Chama cha ACT wamepata kura 2026 sawa na asilimia 36.73. Chama cha Tadea kimepata kura 52 sawa na asilimia 0.94. ADC kura 38 sawa na asilimia 0.69. CCK Kura 12 sawa na asilimia 0.22. CCM kura 3239 sawa na asilimia 58.72. Chauma kura 23 sawa na asilimia 0.42. CUF kura 60 sawa na asilimia 1.09. DP kura 7 sawa na asilimia 0.13. Makini kura 14 sawa na asilimia 0.25. NCCR kura 13 sawa na asilimia 0.24. TLP kura 5 sawa na asilimia 0.09. UPDP kura 3 sawa na asilimia 0.05. Hivyo kwa mamlaka niliyokasimiwa namtangaza rasmi ndugu Said Salum Hamadi kupitia chama cha CCM kuwa ni mbunge halali wa jimbo la Ole. Jimbo la Wawi, walioandikishwa kwenye daftari 14,241, waliopiga kura 14,240, kura halali 14,237 sawa na asilimia 99.98. Kura zilizoharibika 3 sawa na asilimia 0.02. Chama cha CCM kura 8,825 sawa na asilimia 61.99. ACT 3,998 sawa na asilimia 28.08. CUF kura 862 sawa na asilimia 6.08. Chauma 126 sawa na asilimia 0.89. ADC 66 sawa na asilimia 0.46. Demokrasia Makini 31 sawa na asilimia 0.22. CCK 54 sawa na asilimia 0.38. AFP kura 103 sawa na asilimia 0.72. DP kura 23 sawa na asilimia 0.16. NRA kura 25 sawa na asilimia 0.18. UPDP kura 70 sawa na asilimia 0.49. UMD kura 22 sawa na 0.15. UDP kura 28 sawa na asilimia 0.20. Kwa mamlaka niliyopatiwa namtangaza rasmi ndugu Hamis Kasim Ali wa jimbo la Wawi kupitia chama cha CCM kuwa ni mbunge rasmi. Tunamalizia na jimbo la Ziwani. Walioandikishwa kwenye daftari la kupiga kura 9,924, Waliojitokeza kupiga kura 6839, kura halali 6537 sawa na asilimia 95.58. Chama cha ACT kimepata kura 1846 sawa na asilimia 28.24. Tadea imepata kura 36 sawa na asilimia 0.55. ADC kura 47 sawa na asilimia 0.72. CCK kura 24 sawa na asilimia 0.37. CCM kura 4294 sawa na asilimia 65.69. Chauma kura 146 sawa na asilimia 2.23. CUF kura 52 sawa na asilimia 0.8. DP kura 28 sawa na asilimia 0.43. Makini kura 11 sawa na asilimia 0.17. NRA kura 10 sawa na asilimia 0.15. UDP kura 7 sawa na asilimia 0.11. UMD kura 12 sawa na asilimia 0.18. UPDP kura 30 sawa na asilimia 0.46. Kwa mamlaka niliyokasimiwa na mtangaza rasmi ndugu Dedi Ahmed Juma Ngwali kuwa ni mbunge rasmi wa jimbo la Ziwani. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wagombea na ndugu wanachama wote ambapo walikuhudhuria hapa, hapo tumehitimisha kutangaza matangazo yetu haya.
Katika hayo niseme neno, sababu siku zote katika kufanya ushindani wa aina yoyote lazima kutakuwa na atakayeongoza na pia vile vile atakayefuatia. Sasa niwasihi wale ndugu zangu ambao kwamba wamechukua fomu kutoka katika vyama mbalimbali katika majimbo haya yaliyopo wilaya ya Chake Chake. Aliyetokezea maana yake kuongoza si kusema kuwa maana yake ndio kashinda kwa sababu ya kuwa yeye ndio bora, yeye ndio kila kitu kwa watu, isipokuwa Allah kamchagua na kamwelekeza kwa wakati huu kwa yeye awe kiongozi katika nafasi hiyo. Sasa niseme neno kuwa yeyote ambaye kwamba atapata fursa hiyo basi aweze kushirikiana na viongozi wenzake na wananchi na kadhalika, maana mara baada ya kupata nafasi hiyo anakuwa si mbunge wa chama fulani, bali anakuwa ni mbunge wa jimbo fulani. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama ambavyo kwamba zoezi lilianza mpaka likamaliza, kuna ripoti ambayo kwamba imeripotiwa kwetu sisi kuwa kuna labda mauaji ama kipigo ama taarifa hii na ile kuhusiana na hili, basi ni matarajio yetu kuwa mara baada ya kumalizika kwa zoezi hili na huko mbele tunakokwenda, basi utulivu huu na amani utaendelea.
Engineer Said Salim, mbunge mteule jimbo la Ole kupitia uchaguzi 2020-25 uliofanyika jana tarehe 29 Oktoba. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata nafasi hii ya kulitumikia jimbo, lakini vile vile akishukuru chama changu kwa kunipa imani kubwa Bila ya kusahau kuwashukuru wananchi wa Ole kwa kunichagua kwa ushindi wa kishindo. Na furaha sana, na ni ahadi yangu kwangu, kwao na kwa chama changu kwa ujumla, kuwatumikia wana Ole kwa moyo wangu wa dhati, kuwatumikia kwa jasho langu na kwa nguvu yangu yote ndani ya miaka yao hii mitano ambao wamenikopesha deni kubwa ambalo mimi napaswa kuwalipia deni hili ambalo wamenikabidhi. Vile vile nashukuru uchaguzi umeenda huru na haki kwa hali ya amani na usalama. Mpaka sasa katika shehia zetu zote sita na vituturi vyote tulivyopigia kura hakukuwa na sintofahamu yoyote ile ya kiusalama wala ya kelele zozote wala ya lawama za hapa na pale. Baada ya kutangazwa huku leo kuwa mbunge rasmi wa jimbo hili la Ole, watu wa Ole waanze kutarajia kutekelezwa kwa ahadi ambazo tumeziweka wakati wa kuwaomba ridhaa zao. Kuna ahadi mbalimbali ambazo tuliziahidi kwao na tutaanza kuzitekeleza muda wowote kuanzia sasa, na si baada ya kuapishwa. Ahadi hizi tutaanza kuzitekeleza kuanzia leo, kwa sababu tayari wameshatukopesha, tunatakiwa tuanze kuwalipa deni hilo kuanzia leo.
Wananchi wa jimbo la Chonga wana changamoto ya visima, wana changamoto ya shule za chutu. Ninaahidi wananchi wa jimbo la Chonga wana changamoto za ambulance. Nitawaletea ambulance, nitawachimbia visima, nitawajengea shule za chutu, nitatengenezea baadhi ya mambo barabara kuweza kufikia fusi. Na Chama cha Mapinduzi nitazitekeleza kwa vitendo pamoja na mwakilishi wangu pamoja na madiwani wangu, tutawafanyia mazuri ambayo ndani ya kipindi cha mfumo wa vyama vingi ulipoingia hao nitafanya mazuri kuliko hao ambao waliopita.